Kwamba Uislamu una adui mkubwa, yule ambaye alizoea maisha ya dhulma katika dunia. Kwa hivyo anapokuja Uislamu ukamueleza huyu anatakiwa apate haki yake hii, wewe kama unamuongoza umuongoze kwa misingi hii, huyu anatakiwa anusuriwe kwa madhalimu wake kiwango hiki. Sasa wale wakubwa wa dunia huwa hawapendi kupangiwa utaratibu, wanataka waishi wanavyotaka wao, na hapo ndipo wakubwa wa dunia wanapokuwa na uadui na viongozi wa dini. Na kiongozi wa dini yoyote atakayesimama katika dini yake akiipigania na kuisemea dini yake, huwa hapendezi kwa watu wa dunia, huwa hapendezi kwa watu wa dunia hata kidogo. Kwa hivyo jawabu la watu wanasema anqalu, walikaa katika kikao chao faragha yao wakubwa, wakashauriana tufanye nini ili tuendelee na tamaduni zetu. Huyu ameshakuja anaanza kutupangia utaratibu wa kukidhi shahawa zetu, tufanye nini? Qalu, kura ikasema, wakasema akharijuhum, hawa mukitaka salama muwahamishe, muwatoe katika nchi. Akharijuhum min qaryatikum, watoweni katika mji wenu. Innahum unasun yatatahharun, hakika ya Luti na watu wake ni watu wanaojifanya kuwa ni watu wasafi. Kwa hivyo kama wao wanatuona sisi wachafu, basi hawa tuwahamishe katika nchi. Kwa hivyo akina Luti wananyang'anywa uraia, wanahamishwa katika nchi bila ya wao kutaka. Nini wamefanya lililoudhi wakubwa wa dunia? Ni kule tu Rabbuna Allah, kusema Mola wetu ni Allah na Mwenyezi Mungu hataki mfumo huu munaoishi. Na hili halitokei tu kwa Luti, limetokea pia kwa watu mbalimbali katika dunia. Wamehamishwa katika nchi hali ya kuwa hawakuwa na kosa lolote zaidi tu ya kusema kwamba Allah tabaraka wa taala hataki jambo moja mbili tatu, hili lisifanyike. Basi mtu anaweza akauliziwa kwao wapi? Sawa. Taib, bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu wenye kufanya israfu. Allah anatuambia wama kana jawaba qaumihi, haikuwa jawabu ya watu wake illa anqalu, isipokuwa walisema akharijuhum, watoweni, watoweni, min ardhi, min qaryatikum, watoweni katika nchi yenu, watoweni katika mji wenu. Ushakuwa mji wa wale wakubwa. Na hawa akina Luti kwa sababu tu ya kuingia katika Uislamu na kuyakataza machafu, tayari wameshakosa haki za uraia katika nchi ile. Akharijuhum, watoweni. Kwa nini watolewe? Innahum, hiyo ndiyo illa, liannahum, kwa sababu Luti na watu wake unasun, ni watu yatataharuna, wanapenda kujitaharisha. Neno hili hawakusema wakiwa wanaamini kwamba Luti na watu wake ni wasafi, walilisema kwa njia ya istihizai, kama kwamba wanajifanya wao wasafi, kwa kuwa ni wasafi wahamishwe.